Kwa majina anaitwa Guyo Golicha, msimamizi wa idara wa National Drought Management Authority katika kaunti ya Marsabit. Hamjambo mabibi na mabwana. Leo tuko na habari ambayo tungependa kueneza kwa wananchi wetu wa Marsabit County. National Drought Management Authority, vile mnavyojua, iko na program ya Hunger Safety Net Program ambayo tumeweza kusaidia jamii 19,998 ambayo kila mwezi wanapata pesa ya kutoka serikali ya shilingi 2,700. Hiyo mradi bado inaendelea na tunahakikishia kwamba tutaweza kufanya tufikie watu wetu mahali wote wako. Na jambo ambayo leo nilikuwa nayo ambayo ningependa kusema ni tuko na program mpya ambayo tunaita Hunger Safety Net Program Child Nutrition, ambayo katika kaunti yetu ya Marsabit tunataka kufikia watoto ili waweze kupata lishe bora, hasa watoto chini ya miaka 5. Na hii Hunger Safety Net Program Child Nutrition, vile mnavyojua ni program ya serikali kuu, serikali yetu, kupitia idara ya National Drought Management Authority ambayo katika wakati huu inafanyika katika kaunti ya arid and semi-arid ambayo tunasema sehemu kame nane. Na hii program ya Hunger Safety Net Child Nutrition kwa sasa inakuwa piloted katika kaunti nane ya Wajir, Mandera, Garissa, Tana River, Isiolo, Marsabit, Samburu na Turkana. Na Marsabit ni moja ya kaunti ambayo hii program inakuwa piloted katika kaunti yetu ya Marsabit na hizo kaunti zingine zote, watoto ama familia 4,000 ambayo wako na watoto ya chini ya miaka 5 watapata msaada na watafikiwa, na ni wale jamii ambayo wako katika group 1. Vile mnavyojua katika Hunger Safety Net Program tuko na group mbili, group 1 ambao wanapata pesa baada ya kila mwezi ya 2,700 na iko ya group 2 ambayo wanapata msaada wakati ya dharura, wakati ya ukame, wakati ambayo tuko na janga mbalimbali na kadhalika. Kwa hivyo katika group 1 wale ambayo tayari wanapata msaada 2,700 kila mwezi, sasa familia 1,000 sorry, 4,000 watakuwa targeted katika kaunti yetu ya Marsabit ili waweze kupata lishe bora kwa watoto wao. Na hawa familia kwa sasa vile tumeweza kupanga na pengine ningesema tu, katika Laisamis tutafikia familia 1,059. Katika Moyale familia 1,095. Katika Northern Sub County familia 866. Katika Ileret tutafika familia 92. Katika Saku Sub County tutafikia familia 888. Kwa jumla hiyo ni familia 4,000. Hawa familia vile nimesema hapo awali, program hii itafocus kwa wale jamii ambayo wanafaidika katika Hunger Safety Net Program Group 1, na itatarget watu 4,000 peke yake. Vile nimesema hapo awali, saa hii wale wanafaidika na hii mradi ni watu 19,998. Kwa hivyo kwa hawa tutaweza kufikia familia 4,000 ambayo wako na watoto wadogo kuanzia mwaka 4 na kuendelea chini, na hawa familia watasaidika na shilingi 1,000 juu ya ile pesa ambayo tayari wanapata. Tayari hawa wa familia wanapata shilingi 2,700, lakini ile familia 4,000 ambayo tutatarget kwa maneno ya child nutrition watapata shilingi 1,000 juu ya ile wanapata tayari. Kwa hivyo watapata kila mwezi kuanzia mwisho wa mwezi wa Juni shilingi 3,700. Hawa ni wale familia 400, na hasa ni wale ambayo watakuwa na watoto chini ya miaka 5. Kwa hivyo tutaendelea na ile mradi yetu ya shughuli yetu ya case management ambayo wale pengine wako na shida mbalimbali watashughulikiwa kikawaida katika ofisi na machifu wetu katika sub counties. Program officers wako katika ofisi yetu nne pale Moyale, Laisamis, North Horr na Saku, na ofisi yetu kuu pia iko Marsabit. Watashughulikiwa kama kawaida wale ambayo wako na shida yoyote ya hii program. Pengine ningesema ya kwamba ni watu ile tunasema eligibility criteria, hiyo wazazi ambayo watapata hiyo pesa watatakiwa kuwa na eligibility gani, ama wawe wanatakiwa wawe na nini? Kwanza lazima wawe na mtoto ambaye ni chini ya miaka 5. Hiyo ni moja. Ya pili, wazazi lazima wawe na kipande ya Kenya, identity card. Mbona tunashughulika sana kwa identity card? Kwa sababu kama huna identity card huwezi funguliwa account katika benki. Kwa hivyo, kwa sababu pesa zetu zinapitia benki, hawezi sajiliwa. Kwa hivyo lazima mzazi awe amesajiliwa kama Mkenya na awe na identity card ya Kenya. Na ya pili, mtoto lazima awe na birth notification ama na birth certificate, karatasi sahihi ambayo imetolewa na idara ya afya kusema hiyo mtoto amezaliwa hapa, na certificate kutoka, ikiwezekana kutoka Department of Birth and Deaths. Lakini muhimu zaidi ni certificate ya notification ya kusema huyu ni mtoto yako na amezaliwa mahali fulani na amezaliwa siku fulani. Na huyu mtoto pia lazima hawe na stakabadhi ya clinic, ile clinic card ambayo mama wakienda hospitali wanapewa, na hiyo inaonyesha vile huyo mtoto anaenda hospitali, anapatia chanjo zote ambazo zinatakiwa na serikali na idara ya afya, hawe na chanjo zote na anafuata taratibu vile idara ya afya inataka. Kwa hivyo lazima awe na clinic card. Na mtoto pia awe anaonyesha ya kwamba ako na taratibu ya kuonyesha ya kwamba mama na mtoto wanaenda kwa health facility vile inatakiwa na idara ya afya, ya kutembelea idara ya afya vile inatakiwa, kupata chanjo, kupata dawa, kupata maagizo, mambo ya nutrition, kupima kilo, ili mtoto hawe na maisha bora. Kwa hivyo hii ni kuhakikisha ya kwamba watoto wetu watakuwa bora zaidi. Hiyo ndio hasa mahitaji ambayo inatakiwa. Pengine nitarudia tena mahitaji kwa haraka. Mtoto lazima awe chini ya miaka 5. Mzazi lazima awe na kipande, identity card. Mtoto pia lazima awe na birth notification ama birth certificate, na pia awe na clinic card ile inaonyesha vile anaenda kupata chanjo zote ambazo zinahitajika na idara ya afya. Na mtoto pia, mama ama mzazi lazima awe na ile notification, documentation ambayo inaonyesha ya kwamba mtoto ako na taratibu ya kutembelea hospitali ili anapimwa kilo, anapimwa chanjo na kadhalika. Hizo ndio jambo muhimu ambazo tungependa tuhakikishe na kila mzazi afuatilie hiyo taratibu. Kwa hivyo vile tumesema hapo awali, pengine nikirudia, pia nimesema ni watu 4,000 ambayo tumesema tutashughulikia katika mradi hii. Pengine kwa ufupi tu, nimesema Laisamis tutakuwa na watu 1,059, Moyale tutakuwa na watoto 1,095, North Horr 866, Ileret tutakuwa na watoto 92, Saku tutakuwa na watoto 898. Kwa jumla tutakuwa na watoto 4,000 ambayo tutashughulikia.
Pengine tu kwa haraka pia nikikimbia kwa ile katika kila sub county Kargi, tukianza na Laisamis, Kargi tutashughulikia watoto 106, Kor tutashughulikia watoto 125, Laisamis watoto wale watapata msaada atakuwa 107, Logologo watakuwa 91, Loiyangalani itakuwa 120, Lontolio itakuwa 86, Merille watakuwa 89, Mount Kulal watakuwa 87, Ngurunet tutakuwa na 101, South Horr tutakuwa na watoto 83. Hiyo ni 1,059 katika sub-county yetu ya Laisamis. Pengine nikienda kwa sub-county yetu ya Moyale ambalo tutakuwa na watoto 41, Anona tutakuwa na watoto 43, Bori tutakuwa na watoto 49, Butiye tutakuwa na watoto 62, Dabel tutakuwa na watoto 53, Dambala Fachana tutakuwa na watoto 40, Godoma tutakuwa na watoto 48, Golole tutakuwa na watoto 44, Helu tutakuwa na watoto 61, Kinisa tutakuwa na watoto 45, Lami tutakuwa na watoto 44, Manyatta tutakuwa na watoto 52, Nana tutakuwa na watoto 57, Oda tutakuwa na watoto 61, Rawana tutakuwa na watoto 50, Sololo tutakuwa na watoto 57, Sololo Makutano tutakuwa na watoto 40, Somare tutakuwa na watoto 45, Township tutakuwa na watoto 65, Uran tutakuwa na watoto 56, Walda tutakuwa na watoto 40 na Waye Goda tutakuwa na watoto 42. Hiyo ni Moyale, tutakuwa na watoto 1,095. North Horr tutakuwa Balesa Ririba tutakuwa na watoto 86, Balesa Saru tutakuwa na watoto 67, Bubisa tutakuwa na watoto 69, Dukana tutakuwa na watoto 84, Galas tutakuwa na watoto 78, Uri Hills tutakuwa na watoto 83, Ileret tutakuwa na watoto 92, Kalacha tutakuwa na watoto 83, Loiyangalani tutakuwa na Loiyangalani, nafikiri makosa kidogo hapa. Maikona tutakuwa na watoto 40, sorry, 80, Maikona 80, North Horr 84, Shur 63, Turbi tutakuwa na watoto 79. Kwa hivyo North Horr tutakuwa na watoto jumla ya 866 ambayo tutakuwa tunashughulikia. Pengine tukienda Saku tutakuwa na Dakabaricha tutakuwa na watoto 78, Diribgombo tutakuwa na watoto 85, Ulahula tutakuwa na watoto 75, Jaldesa tutakuwa na watoto 70, Jirime tutakuwa na watoto 71, Karare tutashughulikia watoto 77, Mountain tutakuwa na watoto 94, Nagayo tutakuwa na watoto 104, Kilta tutakuwa na watoto 78, Sagante tutakuwa na watoto 84, Songa tutakuwa na watoto 72. Kwa jumla tutakuwa na watoto 888 katika sub-county yetu ya Saku. Kwa hivyo tutawashughulikia watoto 4,000 vile nimewaeleza saa hii kwa hiyo mjadala. Na pia vile tumeanza taratibu zetu, tumeanza na matangazo katika maredio, tumeweza kueneza kuwa na mabaraza Katika kila location yetu, kila miji, wataalamu wetu wa Hunger Safety Net, program officers wetu saa hizi wote wako nje na wanashughulikia na hiyo baraza. Ningewaomba wananchi wote wakuje kwa hiyo baraza wapate hiyo habari na waweze kuridhika na kujua kama majina zao ziko hapo. Vile mnavyojua kawaida, tuko na ile tunasema single registry, majina hizo zote tayari tuko nazo, na kwa sababu wakati usajili ilifanyika, watoto wote pia walikuwa registered na tuko na list. Kwa hivyo utaenda kuangalia hiyo list, na kama tangu tulisajilisha watoto walizaliwa hapo awali, utafika pale na hiyo list watoto waongezwe. Kwa hivyo hawa watoto baada ya kuona hiyo list ambayo tutaweka katika ofisi ya chief kwa siku 3, tunataraji jamii watakuwa wameangalia na wameshughulika, na baadaye tutakuwa na baraza ya mwisho na jamii na kamati na kukubaliana ya kwamba wale wote ambayo wamechaguliwa na ni wale kamili na wale wako na mahitaji ili waweze kushughulikiwa. Kwa hivyo mtu yoyote ambayo ako na anataka kupata habari zaidi atapata katika location yake, sublocation yake katika Manyatta, kwa sababu watu wetu tayari wako mashinani. Kwa hivyo vile nimesema hapo awali, hii ni taratibu ya serikali kuhakikisha ya kwamba watoto waweze kupata lishe bora, kwa sababu vile mnavyoona, sehemu nyingi katika sub county yetu iko na shida ya malnutrition, watoto kutopata lishe bora na watoto wanaendelea kuathirika. Sasa kushirikiana na idara ya afya na wafadhili kama UNICEF tunashughulika kwa mpango kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapata lishe bora. Kwa hivyo tafadhalini, ningewaomba zote tuweze kushirikiana na machiefs wetu, shirikiana na maprogram officers wetu ili waweze kusajilisha watoto hawa kwa muda fupi zaidi, kwa sababu hii mradi tunataka kumaliza kushughulikia kusajilisha katika wiki 2. Baada ya wiki 2, mwisho wa mwezi wa Juni, tunataka kuhakikisha ya kwamba hawa watoto na wazazi watapata hiyo sh.1000 juu ya ile pesa tayari wanapata ya 2700. Asanteni sana, na ningependa kama unahitaji habari yoyote kuhusu hii mradi, tuko na ofisi tano. Tuko na ofisi yetu ya sub county North Horr, ofisi yetu ya sub county Laisamis, tuko na ofisi yetu ya sub county Moyale, tuko na ofisi yetu ya sub county ya Saku na tuko na ofisi yetu kuu Marsabit. Munaweza fika muone ma program officers wenu ambayo nafikiri mnawajua, ama mimi ama na ofisa yoyote wa idara ya National Drought Management Authority, tutaweza kuangazia na kuwapea habari vile mnahitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Saa hizi ile jambo ambayo inaendelea ni kueneza habari, na tunafanya ile kitu tunasema list posting. List ambayo tuko nayo sasa, vile nimekusomea namba hizi, majina hizo zimewekwa kwa ofisi ya chief. Jamii wanatarajiwa kwenda huko na waangalie hiyo list. Wakiangalia hiyo list, kama jina yako pengine iko ama haiko, baadaye tutakuwa na baraza baada ya siku 3. Baada ya kuweka list tutakuwa na baraza baada ya siku 3. Jamii watakubaliana sasa hiyo list ndio ile list kamili ambayo wanahitaji msaada katika hiyo location. Jambo ambayo ni muhimu hapo ni ya kwamba tayari tuko na list. Hii list ni ile tumegenerate kupitia registration ile tulifanya. Niliwaambia ya kwamba katika serikali kuu saa hii iko na jambo tunaita single registry. Majina zote kuanzia wale ambayo hawajiwezi mpaka wale wanajiweza, imekuwa ranked ambayo tuko nayo, na wale tumeweza kuchagua kusupport katika Hunger Safety Net program tayari wako pale, na kwa hivyo kati ya wale sasa ndio tutachagua wale wako na watoto ya mwaka 5 na kuendelea chini. Na mtoto huyu atakuwa kwa hii mradi kwa muda gani? Atakuwa kwa mradi mpaka Amalize mwaka 5. Tutakuwa na mpangilio, hata namba ya simu ya wazazi yote tutachukua. Kama mtoto atafika mwaka 4 na mwezi 5, wazazi watapewa alert ya kwamba mtoto yako ni mwaka 4 na mwezi 5, amebakisha miezi 5 kuwa kwa hii mradi. Na wakati ikifika pia anaelezwa ya kwamba mwezi huu ndio mwisho wa wewe kupata hii pesa, na inatarajiwa sasa hiyo mtoto akitoka kwa hiyo mpangilio, kama kuna mtoto mwingine wa mwaka 5 na chini katika hiyo familia, huyo mtoto ndio atakuwa enrolled. Kama hiyo wazazi hawana mtoto mwingine mdogo, hiyo msaada itaenda kwa mwingine katika hiyo location ambayo list tayari iko. Kwa hivyo itaenda kwa wale. Kwa hivyo hatutaweza kufikia watoto wote, lakini at least tutakuwa hata na waiting list, hawa wakigraduate, hawa wengine namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Na pengine jambo ambayo ningependa kusema, hata kama katika nyumba wazazi wako na watoto watatu ama wawili under 5 years old, msaada itakuwa ile shilingi 1,000 tu kwa household. Hata kama mtoto ni moja ni 1,000. Kama watoto ni wawili ni 1,000. Kama watoto ni watatu ni 1,000. So sio ati tunapea per child, tunapea per household. Ningependa jamii waelewe namna hiyo. Asante sana. Na ni msaada ya kila mwezi. Kwa mwezi watapata kwa mwezi 12 ili iweze kumudu, na ni on top of what they are, ile wanapata tayari. Ile 2,700 ni chakula ya jamii. 1,000 hii ni lishe bora kwa mtoto. Na tungeomba wazazi wahakikishe ya kwamba hiyo shilingi 1,000 isaidie mtoto ili aweze kupata lishe bora. Ile ingine itaendelea. Ile 1,000 kama hana mtoto mwingine, hiyo sasa itaondoka na atabaki na 2,700. Pesa zetu ya Hunger Safety Net kwa kawaida haijawahi chelewa. Na kawaida by tarehe 5 ya kila mwezi tunataraji hiyo pesa iwafikie wenye wanafaidika. Pengine wale ambayo wako na shida kama hiyo ni wale tunasema wako na case management. Case management, pengine jina haijaandikwa vizuri, hana kipande, kipande imekuwa misplaced, misspelled, majina imechanganyikana, pengine kwa account opening kulikuwa kuna shida fulani. Hizo watu kama hawa kawaida hawatapata pesa vile inatarajiwa. Mtu kama hiyo ambayo wako na shida kama hiyo, ni bora akuje kwa ofisi, aangaliwe taratibu tena, na pengine tupeleke kwa benki tena, na activation ifanyike. Kwa hivyo, kwa sababu kwa upande ya kuchelewa, tumeweza kuwa taratibu sana na kuhakikisha ya kwamba watu wanapata pesa yao kwa muda ambayo inafaa.